Na miongoni mwa makosa tunayoyafanya katika ibada ya swala, man yadkhulu almasjida, kuna yule anayeingia msikitini, wal imamu sajidun, na imamu anampata hali ya kuwa amesujudu, au ma baina sajadataini, au imamu yuko baina ya zile sijida mbili, au fi tashahudi, au imamu amekaa kwenye kikao cha attahiyatu, fayabqa waqifan, anabakia hali ya kuwa amesimama, yantadhiru limama hata yaquma, anamngojea imamu mpaka asimame. Yani mtu kaingia pale, wal imamu sajid, anampata imamu akiwa amesujudu, au anampata imamu yuko baina ya zile sijida mbili, au anampata imamu yuko kwenye kikao cha atahiyatu, basi anakuja pale kwenye safu, anasimama namna hii, anangojea imamu mpaka atoke chini asimame, na yeye ndo aendelee na ibada ya sala. Haya ni makosa wapenzi katika imani. Wasunnatu, na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, addukhulu mahu fi ayi hayatin kana fiha alimamu, anatakiwa aingie kwenye swala kwa hali yoyote ambayo atampata imamu akiwa ndani ya swala. Ikiwa umempata imamu amesujudu, nenda na wewe kwenye kusujudu. Umempata imamu amekaa kwenye atahiyatu, na wewe kaa kwenye atahiyatu. Usisimame umngojee imamu atoke chini ndio muje mshikane muendelee. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya wapenzi katika imani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha ji'tum ila salati, sikiliza maneno ya Mtume hayo, idha ji'tum ila salati, pindi munapoijia sala, pindi mnapokuja kwa ajili ya kusali, wa nahnu sujudun, na sisi tukiwa tumesujudu, fasjudu, sujudini. Unaona mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umekuja umempata imamu yuko kwenye sijida, mfate imamu akiwa yupo kwenye sijida, fasjudu wala ta'udduha shay'a, lakini wala musihisabu chochote. Maana yake ile sijida usihisabu chochote katika swala yako. Waman adraka rak'ata, na yule ambaye atabahatika kuipata rakaa, fakad adraka salata, hakika mtu huyo ameipata sala. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunatakiwa tushikamane na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusiswali sisi tunavyotaka wenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia katika maneno yake matukufu, sallu kama raaitumuni usalli, swalini umma wangu kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sisi tulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali? La, hatujawahi kumuona, lakini tunamuona Mtume jinsi gani alivyokuwa akiswali na masahaba zake kupitia ahadithi zake sahiha. Kwa hiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapokuja ukampata imamu akiwa amesujudu, akiwa amekaa kwenye atahiyatu, wewe watakiwa umfate mahala alipo. Hadithi hii ni sahih, kaipokea Abu Daud kwa nambari 893, Sheikh Albani kaisahihisha fi Irwai al-Ghalili, utaipata kwa nambari 496.